Namshukuru Mungu kusimama mbele yenu siku ya leo.
I thank God to stand before you this day.
Na nimesimama mbele yenu kwa kusudi ambalo nimepewa.
And I've stood before you for the purpose that which I've been assigned.
Nimepewa somo la ndoa.
I've been given a lesson on marriage.
Basi tuanze somo letu.
Let's start our lesson.
Na Mungu atusaidie.
God should help to be with us.
Kichwa cha somo langu, ndoa na ukweli wa milele,
The title, the head of my lesson is the marriage and the eternal truth,
au utakatifu wa agano la ndoa,
or the sanctification of the covenants of marriage.
Na andiko kuu
And the main scripture or text
tunalipata katika kitabu cha Waebrania
we are going to extract from the book of Hebrews
sura ile ya 13
chapter 13 verse 4.
mstari ule wa 4. Maandiko yanasemaje?
What does the Bible says?
Bila shaka wote tumefika hapo, na pamphlet unaweza ukachukua niliyokupa, kila kitu kipo, unaweza ukaishika mkononi.
You are going to have your pamphlet in your hand.
Waebrania 13:4.
Hebrews 13 verse 4.
Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana wazinzi na waasherati Mungu atawahukumia adhabu.
Marriage is honorable among all, and the bed undefiled, but fornicators and adulterers God will judge.
Utangulizi wa somo letu ni huu hapa.
This is the forefront of my lesson.
Katika dunia ya sasa,
In this world we are living,
ndoa nyingi zimepoteza maana yake ya asili.
most of the marriage has lost its own nature.
Wanandoa wengi
Most of the marriages,
hawaridhiki,
they are not contented.
wanavunjika mioyo,
They are pricked to their heart.
na wengine wamefikia kuachana,
And some of them, they have come to the conclusion of departing.
na wengine wana mawazo ya kuachana.
And some of them are thinking of departing or leaving marriage.
Sababu ya kukaa kwetu hapa kwa habari ya ndoa,
The reason for being here because of marriage,
semina hii inalenga kurejesha
this seminar is therefore to bring back
ukweli wa milele kuhusu ndoa,
the eternal truth about marriage,
kuhusu ukweli wa Mungu
the truth about God,
usiobadilika hata kwa karne hizi za sasa,
which is unchangeable to this generation of today.
Mungu na atusaidie.
God should help us.
Hebu tuiangalie maana halisi ya Waebrania 13:4.
Let's observe the meaning of this Hebrew chapter 13 verse 4.
Baada ya kupata utangulizi, tuangalie maana ya hili andiko letu kuu.
After discovering the introduction, let's see the meaning, the full meaning of this scripture.
Ndoa na iheshimiwe na watu wote.
Marriage should be honorable to all people.
Iheshimiwe na watu wote.
should be honorable to all people.
Maana yake nini?
What does that mean?
Mimi ninapooa,
When I'm married,
baba yangu na mama yangu
my father and my mother,
wanatakiwa kuheshimu ndoa yangu,
they have to respect my marriage.
ndugu zangu na familia kwa ujumla.
My family and my brethren in general.
Ukitoka hapo, kanisa nalo linaheshimu ndoa yangu.
And after there, even the church also should respect my marriage.
Ukitoka hapo, na serikali nayo inaheshimu ndoa.
The government also should respect my marriage.
Na zaidi ya hayo, Mungu anaiheshimu ndoa.
And after all, God respect honor marriage.
Na ndiyo maana anasema apataye mke
And that's why I said, whoever find a wife, a woman,
amepata kitu chema,
he find a good thing.
alafu anapatiwa kibali mbele za Mungu.
And he is acceptable before God.
Hivyo
Therefore,
anaposema ndoa na iheshimiwe na watu wote,
as he says, the marriage should be honorable among all.
kwa kifupi tunasema hivi, agano la ndoa ni takatifu
For in short, that says, the covenant of marriage is sanctified.
na heshima ya ndoa si tu kwa wanandoa bali kwa jamii yote.
And the respect of marriage is not just for the marriage couple, but also for the whole community.
Sehemu ya B ya Waebrania 13:4,
And part B,
malazi yawe safi.
the bed undefiled. Part B.
Maana yake ni nini?
Why does that mean?
Maisha ya faragha ya wanandoa
The secret life of marriage, of couples,
yafanyike kwa uaminifu na usafi,
it should be done in a faithful manner and with defilement,
bila ya tamaa mbaya.
without bad desires.
Na kipengele cha tatu katika hiyo Waebrania 13:4
And the third part of that Hebrew chapter 13 verse 4,
panamalizia kwa maana wazinzi na waasherati
it ends up saying, adulterers, fornicators and adulterers,
Mungu atawahukumia adhabu.
God will judge.
Mungu anachukulia ndoa
God understand marriage
kuwa ni takatifu.
that it is pure.
Kwa hiyo uzinzi na uasherati
Therefore, fornicators and adulterers in marriage,
katika ndoa mbele za Mungu na mbele za wanadamu
before God and before people,
ni kama uasi dhidi ya agano takatifu la ndoa.
it is part of trespassing the covenant of marriage.
Hapo tumekwisha kuiangalia maana ya andiko kuu ambalo tunakwenda nalo ambalo ni Waebrania 13:4.
We have seen the whole picture of the book of Hebrews chapter 13 verse 4.
Sasa hebu tuangalie vipengele vya umuhimu vya somo letu
Let's see now the important parts in our lesson,
linalohusu ukweli wa milele wa ndoa.
which concerns the eternal truth of marriage.
Nimechukua vipengele vitatu.
There are three parts have been figured.
Kipengele cha kwanza,
The first part,
ndoa ni mpango wa Mungu,
marriage is the plan of God.
sio mwanzilishi, sio mwanadamu.
The one who inaugurated it is not a man.
Mungu mwenyewe katika mpango wake ndiye aliyeanzisha ndoa,
God himself in his plans is the one who started marriage.
na habari hiyo utaipata katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2
And you find that message in the book of Genesis chapter 2,
mstari wa 24.
verse 24.
Utajisomea kwa wakati wako kwa sababu ya muda.
You are going to read on your own back home.
Nimekupa hicho kipengele ukisome. Cha pili,
Second thing,
ndoa ni agano
marriage is covenant.
na sio mkataba.
It's not Kataba.
Mkataba.
It's not a contract, right?
Constitution.
Contract. Contract. Okay. It's a marriage is a covenant, not a contract. Contract. Not a contract.
Kuna baadhi ya mataifa mbalimbali ambapo sasa hivi kuna ndoa za mikataba.
In some nations, there are some people whereby they have marriage which is a contract marriages.
Alifundisha mwalimu wetu Charles
There was a teacher taught here, Charles,
kwamba tusihangaike na walioko huko,
that don't just be troubled with those people outside.
na mimi sihangaiki na kuelezea habari za wale wanaokuwa na ndoa za mikataba.
And me also, I'm not troubled. I'm not here to try to attempt to teach about those people, the contract marriages.
Twende na ya kwetu,
Let's go with our own marriages.
tufahamu ya kwamba ndoa sio mkataba, ni agano.
We should know that marriage is not a contract, but it's covenant.
Unaweza ukapitia katika kitabu cha Malaki sura ile ya 2 mstari wa 14.
You can go through the book of Malachi chapter 2 verse 14.
Niingie kipengele cha tatu.
In the third part,
Ndoa ni ya heshima mbele za Mungu.
marriage is a honorable thing before God.
Naweza nikafafanua zaidi.
I can explain much about marriage.
Ndoa ni kama kampuni
Marriage is like a company
ya wabia wawili
with the two customers, partners,
wenye mtaji unaofanana.
customers who has got the same capital.
Nisikilize vizuri.
Listen carefully.
Ndoa ni kama kampuni yenye wabia wangapi? Wenye mtaji unaofanana.
Marriage is like a company with two
Two partner.
investors, partners, investors with the same capital.
Na mtaji huo,
And that capital,
mimi mwanaume mwili wangu ni mtaji katika ndoa,
as a man, my body is a capital in marriage.
na mke mwili wake ni mtaji katika ndoa.
And the wife is also a capital in marriage.
Tunatakiwa tuangalie mitaji hii tunaitengenezaje kampuni isije kufa.
We have to look carefully how do we come up with this so that the company should not die.
Kwa hiyo kama tulivyoenda kwenye utangulizi,
Therefore, as we have gone to the introduction,
kuna watu ambao hawaridhiki katika ndoa.
there are people who are not contented in marriage.
Inawezekana ikawa mwanamume au ikawa mwanamke.
There may be a man or a woman.
Kuna wengine wamekwisha kuachana.
There are some of them who was parted apart.
Kuna wengine wana mpango wa kusema mimi nimechoka,
There are some of them who are planning to be part.
hii kampuni inaenda kufa.
This company now is going to die.
Nimezungumza ndoa ni ya heshima mbele za Mungu.
And I've said marriage is honorable before God.
Andiko la kutuongoza katika hayo ni katika Waefeso sura ya 5
We can use the scripture in Ephesians chapter 5,
mstari wa 22 mpaka 33.
verse 22 to 33.
Maana sema kwa kifupi tu alafu nisogee, utaenda kuyasoma. Ni kwamba ndoa inawakilisha uhusiano kati ya Kristo na kanisa. Ndoa inawakilisha uhusiano kati ya Kristo na kanisa.
Marriage, it represents relationship between Christ and the church.
Ukienda kusoma hapo utapata hiyo habari kwa mtiririko unaofaa. Ni lugha inayoeleweka vizuri sana.
If you go to read there in Ephesians, you are going to see how it is explained in a very detailed.
Baada ya kuangalia sehemu muhimu katika somo letu,
After seeing the main parts in our lesson,
kuna changamoto nyingi sana zinazoingia kwenye ndoa.
we have got a lot of challenges which incurred in marriage.
Nitazizungumzia.
I will speak about them.
Nitazungumzia jinsi ya kulinda ndoa
I'm going to speak about how can we maintain our marriage
kwa mwongozo wa Waebrania 13:4.
in accordance to Hebrew chapter 13 verse 4.
Pia nitakuwa na maswali ya kutafakari kwa wanandoa.
But I'll be also having some questions to meditate to the marriages, to the couples.
Hayo utatafakari wewe mwenyewe, nitayataja alafu utaanza kutafakari.
You are going to meditate yourself. I'm going to mention them, but you are going to meditate.
Na mwisho nitaingia kuona ndoa ili iwe imara inahitaji kitu gani, alafu tutakuwa na majadiliano kwa kifupi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Lastly, I'm going to speak about what marriage needs in order to be strong, and later we are going to discuss after that.
Sasa kabla sijaingia huko,
Before entering there,
naomba tujifunze kwa njia ya picha ambayo ipo mkononi mwako.
let's learn through the pictures, through the examples which is in your hands.
Hii picha inaweza ikatuongoza sana,
That example, that picture is going to help us.
na niombe,
My request is,
nilizungumza toka mwanzo ya kwamba ndoa hazifanani.
I spoke before that marriage is not the same.
Yawezekana mchoro huu usikuguse wewe,
It may be that that drawings, it may not touch you,
lakini kuna wengine tulio wengi inatugusa,
but it may be that most of us, it may touch us.
na ndio maana nikaona nichukue mchoro huu na kuuweka.
And that's why I took this picture and put it there.
Huu mchoro una mwanamume,
This drawing has got a man, a woman,
una mwanamke, una na watoto na mtu mwingine pembeni.
and children, and someone else aside.
Sasa huu ni mzigo ambao kwa sehemu kubwa
This is the burden which in a full picture,
inakuwa kwenye kichwa cha mwanamume
it is in the mindset of a man, a husband,
na wakati mwingine inakuwa na kwa mke,
and in sometimes also it enters into the mind of a woman.
na pia inaweza ikazama ikaenda kwa watoto kwa namna nyingine.
But it can go deeper to someone else.
Picha hii inaonyesha kuna mtu yuko juu kwenye dirisha.
This illustration shows that there is someone who is outside the window.
Panasema hivi, huyu bwana aliyeko kwenye dirisha anasema, kodi yangu utanilipa lini?
The one who is on the window is saying, when are you going to pay my rent?
Kama wewe Mungu amekujalia umekuwa na nyumba yako, ili litakuwa halikuhusu,
If God does not bless you with a house,
lakini naweza likamhusu ndugu yako.
but it can concern your brother or sister,
Maana yake hii familia imekaa kwenye nyumba ya kupanga,
which means this family, they are living in a renting house.
na kupanga sio kitu cha ajabu.
And renting is not something which is terrific.
Tunafahamu hata Mtume Paulo alipanga nyumba.
We see even the Apostle Paul also rented.
Alipanga nyumba. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, alipanga nyumba akakaa miaka miwili, na katika nyumba hiyo
And even as you can read in the book of Acts chapter 28, that the Apostle Paul rented.
alikuwa anawafundisha watu katika nyumba ya kupanga. Manake aliishi kwa amani na baba mwenye nyumba.
And he was renting, but still he could preach the gospel because he had peace with the owner of the house.
Huyu baba katikati anayedaiwa kodi ya nyumba
And this father in between, who is in debt of the renting,
anaenda kutafuta, anaenda kazini, kichwani anadaiwa kodi ya nyumba.
he goes to work, but in his mind, he is having debt.
Ni mwezi wa pili hajalipa kodi.
It's now the third month that he has not paid the debt, the rent.
Anarudi nyumbani,
Now he goes back home.
binti anakuja, baba amerudi, baba shikamoo.
Now the daughter comes and saying, oh, hello, father.
Baba,
Say, father,
shuleni tumeambiwa tusipoenda na ada tusiende.
Back there at school, we are told that if we can't go with the school fees, we don't have to go.
Baba anasema nimekusikia mwanangu.
The father is saying, okay, I understand you.
Mzigo mwingine kichwani.
The another burden in the mind.
Wakati yuko hivyo kakatokea na kavulana kaleta, baba, nilikuwa nacheza mpira kiatu changu kimetoboka.
While he is meditating this, someone comes in and saying that, oh, my father, the shoes is teared away, teared up.
Mzigo mwingine
Another burden.
uko kwenye kichwa cha baba.
It is in the mindset, in the head, mindset of the father.
Anatoka anaenda kazini na huo mzigo.
Now he leaves and he goes to work with that burden.
Akiwa kule, kwa sababu ya mzigo ulioko kichwani,
While he is still there at work with that burden in his mind,
hata kuongea vizuri ofisini au kufanya kazi vizuri anashindwa.
even speaking smoothly or peacefully there back there at the work, he can't. He's failing.
Anarudi tena nyumbani,
He goes back home.
ametulia pale.
While sitting quietly,
Mama akiangalia kwenye meza hakuna hela yoyote iliyowekwa kwa ajili ya chakula.
now a woman comes and see on the table, he can see the money for food.
Anasema, mume wangu, leo tunakula nini?
He said, my husband, what are you going to eat today?
Wakati anaongea namna hiyo, kakatoka na kale katoto kingine kasemaje? Baba, daftari zangu za shule zimekwisha.
While this woman is talking to this father, now the woman is coming. Oh, my father, that shoes is teared up.
Kuna kingine kidogo huku chini kabisa kimeandika baba nina, alafu akumalizia.
There's another child here who is just starting but can't ending.
Imepita ndege kule juu.
But there's an airplane passing flying.
Anataka kusema baba ninunulie kile. Sasa jina hakulijua, akasema baba nina.
There's another child who is also saying, my father, see there, wanted to say, buy me an airplane.
Sasa huu ni mzigo ulioko kwenye kichwa cha nani?
Now, this is the burden which is in the mindset of a husband or a father.
Na mama pia anayaona hayo.
And also the mother is, the wife also is seeing those.
Mungu atusaidie.
God should help us.
80% ya huku ndani tulipo
80% inside here.
tunafanana na hapa kwenye picha.
We look assembled to this picture, not this picture.
Tunafanana kwa namna gani? Ndani kuna mambo mengi ambayo hujayatatua.
We look the same because in your mindset there are some things that you have not sorted out.
Sasa hebu wakati nimekusimulia habari ya picha, tuingie kwenye changamoto.
Therefore, as if I have illustrated the most about the pictures, let's now come inside the challenges.
Changamoto nimejaribu kuchukua nne tu.
The challenges have just taken four of them.
Hapo B panasema hivi, moja hiyo kipengele cha B moja panasema kutoheshimu ndoa kama agano la milele.
B says, without respecting marriage as an eternal covenant.
Mbili, uzinzi na uasherati hata miongoni mwa waumini.
Second, fornicators and adulterers even among the believers.
Tatu,
Third,
kutokuwa na utulivu wa ndani na nje ya ndoa,
without having peace inside and outside marriage,
kiroho na kimwili.
spiritually and physically.
Mabadiliko ya maadili na mitazamo ya kijamii kuhusu ndoa.
The changes about ethics and about ethics about marriage.
Kwa mtazamo wa picha yetu,
With the illustration of this picture,
hebu kama wewe ni mama, kaa kwenye nafasi ya huyu mama ambaye mume wake amejikuta yuko kwenye madeni hayo mazito, kodi ya nyumba miezi mitatu hamjalipa au miwili,
if you are a mother, then if you are a woman, then try to put yourself in this situation of this wife.
mtoto amerudishwa shule kwa sababu ada hamjalipa,
That your husband is having this burden and the child is not paid school fees,
mwingine viatu vimetoboka,
and some his shoes is torn,
Mwingine madaftari hana,
Someone has no books, exercise books.
mlo wa nyumbani nao unapiga mahesabu.
Also, the just a normal food at home is a problem to find to have.
Hivi kama mambo hayo hayapo,
Imagine if they can't be all those.
unaweza ukapata perfume?
Can you have a perfume to perfume yourself?
Tusiende kwenye perfume gharama kubwa, ile deodorant tu ya kuweka kwenye makwapa kidogo, angalau unapotembea huko na huko watu wasisikie harufu ya jasho, unaweza ukawa nayo.
That cheaper perfume which you could just, you can, the deodorant perfume, a very small one, to perfume yourself.
Je, unaweza ukaenda saluni ukatengeneza nywele zako vizuri?
Can you go to salon and make yourself up?
Je, unaweza ukasema ah, bwana, kitenge hiki kimetoka na kitamani sana,
Can you attempt yourself to say, I desire this kind of piece cloth?
wakati binti yako karudishwa shule, ada hakuna,
When your daughter has been suspended from school because of lacking school fees.
wengine viatu hawana.
Some of them, they don't have school shoes.
Nikuulize hapo,
I can ask you,
ndoa yako unaiheshimuje
how do you respect your marriage there?
kama si neema ya Mungu ndani yako?
If it's not grace in you,
Nakwambia hii ni changamoto ambayo itakusababisha wewe na mwenzi wako mkiwa pale, kwa sababu ya hayo unajikuta huna perfume,
I'm telling you that with your husband, because you don't have perfume,
mazingira ya nyumbani sio sawa,
the environment of your home is not okay,
alafu jirani yako anapita pale kwako, amepiga tenge lake vizuri, anatembea, vipi jirani, unaendeleaje?
and your neighbor is passing by your house,
Alafu ukikaa karibu yake wakati unamsalimia, ananukia harufu nzuri.
and you stand beside her, then she's smelling very nicely.
Tuwe wa kweli.
Let's be frankly, let's be truth.
Unapoongea na mume wako itatoka sauti ya ulaini,
If you talk to your husband, are you going to speak in a polite way?
kwambia da, mume wangu haya nayo yatapita.
Can you tell your husband to say, oh, all these are going to pass away?
Utasema tu da, Mungu tusaidie tu, kwa sababu mambo haya najuta.
You can say, God help us because I'm regretting myself. I'm regretting for this marriage.
Sasa changamoto nilizoziandika hapa, unaweza ukaanza kupata majibu wewe mwenyewe,
Now, these challenges have been written down here. You can have some answers yourself.
unaweza ukaanza kupata majawabu, kwa sababu ndani ya ndoa mke na mume hawana mazungumzo matamu.
Because you can have some answers, because inside marriage, people are not having peace. The couples.
Yaani haya ni kwenye yale mazungumzo. Je, kwenye malazi nako kutakuwa na mazungumzo matamu?
And what about there on bed? Are you going to have a good? Are you going to have peace?
Sasa hebu pamoja na matatizo haya,
After all these problems or challenges,
C pale kwenye C, jinsi ya kulinda ndoa kwa mwongozo au kwa mwanga wa Waebrania 13:4.
see how to maintain marriage in accordance to Hebrews chapter 13 verse 4.
Pamoja na shida zote ambazo wanapitia hawa wanandoa,
Along with all these problems which these people are going through,
ili uilinde ndoa yako mama na baba,
in order for you to maintain your marriage, a husband and a wife,
heshima ya wazi kwa mwenzi wako,
an open respect to your spouse,
kwa maneno na kwa matendo,
with words and with actions,
lazima uwe nayo.
you still have to maintain it.
Na Mungu alijua haya.
And God knew that.
Unafikiri kwa nini Waefeso 5
You think why the Ephesians chapter 5,
mstari wa 21, naomba mwenye sauti kubwa asome.
verse 25, verse 21. Ephesians 5, verse 21.
Efeso 5:21.
Hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo.
Hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Yaani
Submitting to one another in the fear of God.
mimi mwanamume
I'm a husband, as a man.
lazima nimnyenyekee mwenzi wangu,
It's a must that I submit, I respect my spouse.
na mwenzi wangu aninyenyekee mimi.
And also my spouse is a must that she also respect me.
Sisi tukiyafanya hayo,
When we do that,
kwa hakika hizi shida na kila kitu tutasema Mungu yuko pamoja nasi katika haya.
for sure we are going to say, we are going to speak that of course God is with us along with all challenges.
Kwa hiyo hayo nayo yatapita,
All these are going to go away.
tunaweza tukaishi kwa furaha.
We can live in peace.
Mbili, utakatifu katika malazi.
Second, now purity in bed.
Uaminifu, usafi wa moyo na mapenzi yasiyo na unafiki.
Faithfulness and the pure heart and the relationship which has got no hypocrisy.
Tukisimama katika Waefeso 5:21,
If we can stand in Ephesians chapter 5 verse 21.
hili jambo la utakatifu katika malazi
This thing of purification in bed,
na uaminifu na usafi wa moyo
faithfulness and the purity in heart,
na mapenzi yasiyo na unafiki
and the relationship which has got no hypocrisy,
yatamea, yatakaa vizuri katika ndoa yetu.
it will reproduce and then be strengthened.
Na tatu,
And third,
tunapaswa kutambua kuwa ndoa ni ibada.
we are to know that marriage is worship.
Na niseme kutambua kuwa ndoa ni ibada na maisha ya ndoa yanamwakilisha Mungu.
We should realize that marriage is worship and the life of marriage represents God.
Na nne,
Fourth,
kukataa mambo ya siri, mawasiliano yawe ya wazi.
denying a secret part, denying a secret communication. Our communication should be an open communication.
Sasa kwa nini nimezungumza haya mambo nikayasoma bila ufafanuzi zaidi?
Why have I spoken this?
Tunaona tunapaswa kunyenyekeana,
In Ephesians chapter 5 verse 21, we see that we are to submit to one another.
tuwe na uwazi wa mazungumzo yetu,
We should have an open speeches.
tuwe na usafi katika mazingira yetu
We should have purity in our environment, in our body.
na miili yetu. Unajua kwa nini nayaongea haya?
Do you know why I speak this?
Tusiposimama katika Waefeso 5:21
If we can't stand in Ephesians chapter 5 verse 21
na kuunganisha na Waebrania 13:4,
and connecting to Hebrews chapter 13 verse 4,
pale pana wajibu.
there is a responsibility.
Anaposema ndoa iheshimiwe na watu wote,
When he said that marriage should be honorable to all of them.
hivi mimi ni mtu au ni ngedere?
Am I a man or a monkey? Am I a man or a monkey?
Nauliza, mimi ni mtu au ni ngedere?
Am I a man or a monkey?
Kama mimi ni mtu,
If I'm a man,
natakiwa iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo mimi mwenyewe
then the man should be respected to all people.
natakiwa kuiheshimu ndoa yangu.
Therefore, starting with myself, I should respect my marriage.
Nikiheshimu ndoa yangu,
If I respect my marriage,
nikiheshimu mpaka upande wa malazi,
if I respect my bed,
kwa sababu tumeamriwa malazi yawe safi.
because we are commanded bed should be undefiled.
Aliyesema malazi yawe safi anajua,
The one who said that marriage should be undefiled knows, is the one who inaugurated the marriage.
ndiyo mwanzilishi wa ndoa. Alijua nini kilichoko huko nje kama malazi hayajakaa safi.
He knew what is outside if marriage is undefiled, is defiled.
Hamidu, nimeipenda sauti yako.
I know I love your voice.
Hebu soma kitabu cha Mithali sura ile ya 7 mstari wa 16, utaweka pozi, utasoma 17, utaweka pozi, utasoma 18.
Read for us Proverbs chapter 7 verse
7.
16.
16 and pause 17. You pause.
Mithali 7 mstari wake wa 16. Nimetandika kitanda changu magodoro mazuri kwa matandiko ya Kimisri yenye mistari.
Ehe, nimetandika kitanda changu. Hebu rudia.
Biblia inasema nimetandika kitanda changu magodoro mazuri kwa matandiko ya Kimisri yenye mistari.
Ndiyo. 17.
Nimetia kitanda changu manukato, manemane na mdalasini.
18.
Haya, na tushibe upendo hata asubuhi, tujifurahishe nafsi zetu kwa mahaba.
Asante sana. Huko nje,
Outside there,
huko nje.
Outside.
Sasa tuende kwenye picha, mazingira ya huyu mtu alionayo.
Let's go back to our picture, to our illustration.
Huko nje kuna mtu anakaa kwenye kioo,
There outside there, there is someone who is standing on the mirror.
anakaa kwenye kioo saa nzima anajitengeneza,
He's there standing on the mirror trying to make up herself.
anajua kwenye nyumba fulani kinachoendelea,
He knows in that house something which is going on inside there.
alafu anapita pita karibu na wewe wakati unaenda kazini au umetoka kazini.
Then he just passes by you when you come from your work.
Katika picha hii hali iliyopo,
In that illustration, the situation is
mazingira ya baba kubeba mzigo mzito,
the environment of a husband to have this all burden,
hata ile furaha ya kuchangamka ya ndoa haipo,
even that situation of having a happy marriage, being happy, is not there.
nguvu imeisha.
He's no longer power.
Akikaa kitandani pale anageuka huku, anageuka huku, usingizi hauji,
If he is there, he's sitting on the bed, he's turned this way, turned this side. Can't sleep.
hakuna usingizi.
Sleeplessly.
Mazingira haya
That environment,
yanapotokea, msaada mkubwa huko kwa mwanamke.
when it comes, the help comes from my wife.
Shida hii inapotokea, nizungumze wazi,
When this problem comes, I speak openly to you.
hata mechi ya kirafiki hakuna.
Even that friendly match is not there.
Na mwanamke ukishagundua kwamba mume wangu ameshazidiwa na mambo kichwani mwake,
And even a woman, when you know that my husband has got a lot of burden in his mind,
ni vyema ukatumia akili na nguvu ambayo Mungu amekupa ya ushawishi ndani yako.
it's very good for you to use your own knowledge and power to convince.
Huko nje, huyu umemwona huyu aliyesema nimetandika kitanda changu kwa matandiko mazuri,
You see, as he has said, someone said that I've been spread on my bed, a tapestry.
anamwambia mume wa mtu,
Is telling to that husband of someone else.
anaambia uje kwangu kuna manukato.
Now this woman is calling your husband to say, oh, now come to my house because there are some smelling, good smelling there.
Kabla sijamalizia hii story vizuri,
Before ending this story,
hebu soma Mithali 27:7.
read Proverbs chapter 27, verse 7.
27 kitabu cha Mithali mstari wake wa 7.
Ndiyo,
Nafsi iliyoshiba hukinai sega la asali,
nafsi iliyoshiba ukinai sega. Endelea.
Bali nafsi yenye njaa huona kila kitu kichungu kuwa kitamu.
Hebu rudi nyuma kidogo, soma Mithali 6:26,
Mithali sura ya 6,
sura ya 5
Mithali sura ya 5
mstari wa 3 na wa 6 mpaka 6.
5:3 mpaka 6. Maana midomo ya malaya ni dondoo za asali, na kinywa chake ni laini kuliko mafuta, lakini mwisho wake ni mchungu kuliko bakanga. Miguu yake inateremkia mauti, hatua zake zinashikamana na kuzimu. Hata asiweze kuiona njia sawa ya uzima. Njia zake ni za kutangatanga, wala hana habari.
Asante.
Thank you.
Huyu baba ambaye yuko ndani amezidiwa na mizigo, Si lazima iwe kodi au vitu vingine, viko vingi.
This father who is having the burden in his mind, it's not, it shouldn't, can't be only rent.
Kwa sababu ya hali yake
Because of his situation,
ya hata sabuni ya kuogea inawezekana haitumia, anatumia sabuni ya kufulia nguo.
Sometimes he can even use another soap to bathe himself.
Na tuko wengi tunaoogea sabuni za kufulia nguo.
Most of us, we use sometimes the soaps which are made, which are set for washing clothes. We use it to bathe ourselves.
Mungu atusaidie jamani.
God should help us.
Ile sabuni imetengenezwa kwa ajili ya kufulia nguo, sio kuogea.
And there are some soap which are made purely for washing clothes, not for bathing.
Kinachotufanya tuitumie ni kwa sababu hatuna.
Which makes us to use them because we don't have money.
Sasa kwa sababu tunaogea sabuni za kufulia nguo,
And because we are using those soap which we use to wash clothes,
hatuna hata deodorant kwa ajili ya kuondoa harufu ya jasho.
we don't have even the soap which can, something which can move our sweat in our body.
Na bahati mbaya vyakula tunavyokula navyo,
And unluckily enough, even the food, the kind of food we eat,
na wakati mwingine na umri nao,
and sometimes even the age state.
kuna umri unaofika alafu watu wanaanza kuwa na harufu tofauti na zilivyokuwa zamani.
Sometimes even the age can make you stink differ than before.
Sasa ni kwamba hata kama ukiongea umeswaki ndio umeongea, lakini bado kuna kitu kingine kama mtu anasikia harufu ambayo sio.
Sometimes even if you can brush your teeth, but still, if you speak, someone can smell badly.
Sasa hebu fikiri, kwa sababu asilimia kubwa ya wanaume tunaoa wake walio chini ya umri wetu.
And because most of the time we marry women who are under our age.
Sasa fikiri basi, wewe unakuwa na harufu ya namna hiyo,
Think that if you have got that kind of smelling,
hivi mwenzio anaweza akakukisi vizuri mdomo wako?
do you think your wife can kiss you, your body?
Tunaongea, yani anaweza akafanya, lakini inasumbua.
Sometimes they can't even kiss you because it's a problem. You are smelling.
Hebu angalia huyu mwanamke anasema, huyu mwanamke ambaye nyumbani mwake ameweka manukato,
Consider this woman who has put smelling things in his house.
kitanda chake kinanukia.
The bed is smelling well.
Alafu anasema katika Mithali 5:3-6, midomo ya malaya inadondosha asali.
And even in the book of Proverbs, it says the lips of the prostitute people, the prostitute women, comes honey from their mouth.
Asali hiyo ni maneno matamu mazuri ya mahaba.
And that honey is those words which are so sweet from those prostitute women.
Tumesomaje katika kitabu kile cha Mithali 27:7?
And that
Nafsi yenye njaa
the angry soul
huona kila kitu kichungu kuwa ni nini?
and sees everything which is sour to be sweet.
Kitamu. Lakini nafsi iliyoshiba
But the soul which is full
hukinai sega la asali.
is satisfied with that honey.
Sasa mume wako ndani pale anazunguka, usingizi haupo kwa sababu ya mizigo.
And now your husband is sleeplessly because of the burden he's having in his mind.
Nimezungumza hata mechi ya kirafiki nashindwa kuendelea kwa sababu nguvu zimeisha.
I've spoken about the friendly match which can't be done because the strength is no longer there.
Zinachangiwa pia na mazingira ya kutokuwa na manukato pale ndani.
It's also contributed by the smelling which is not there inside or in the inside.
Ukimvuta mume wako kwa mkono wako, kumwambia mume wangu,
If you pull your husband with your hand,
na kumwambia mume wangu, haya yatapita.
you tell your husband to say, oh, all these are going to go away.
Usisahau kwamba mimi ni mke wako.
Don't forget that I'm your wife.
Pamoja na mazingira haya tulionayo,
Along with we have all these environments,
najua tutakuwa na perfume nzuri,
we will be having good oriented, good beds.
tutakuwa na matandiko mazuri. Mungu yuko pamoja na sisi.
God is with us.
Kwenye mpira kuna magoli hata ya penati ambayo sio ya maandalizi. Ukimvuta namna hii,
And even in a football match, there are some goals which are even not acceptable, not prepared.
unaposhika namna hii, Manake wakati mwingine mpaka naingia rafu, goli la penati likipita, yule pale na usingizi twi analala.
And sometimes you even enter into a goal which is not even prepared.
Nakwambia asubuhi ataamka ndio anaanza kufikiria yale matatizo, lakini usiku amelala.
And sometimes he can wake up in the morning thinking about those burdens, but at night he slept and forgot.
Akitoka akikutana na wale wenye maneno midomo inayodondosha asali,
And when he comes, he goes out meeting those people with a honey mouth.
amelala usingizi, nafsi yake imeshiba.
And now his soul is full.
Anaona mtu na tenge lake amekaa, amejipamba, amejikwatua masaa mawili kwenye kioo.
And now he sees another woman with all those
We, mimi nimetoka nyumbani.
things. Now this husband is saying, I'm coming from home.
Nafsi iliyoshiba hukinai sega la asali.
My soul is full. I'm no longer need, I need nothing.
Kama usipofanya hivyo kwa kumsaidia mwenzi wako,
If you can't do that to help your husband or your couple,
nafsi iliyo na njaa
and that soul which is hungry,
huona kila kitu kichungu kuwa ni.
and it sees everything which is sour to be sweet.
Mungu atusaidie.
God should help us.
Na niseme wamama, Mungu awasaidie muweze kujua hayo.
And I should say to the mothers, God should help you to know those.
Mwanaume anavurugikiwa sana.
A husband is so much confused.
Hebu tusogee mbele kidogo.
Let's go ahead a bit.
Kuna maswali kwenye namba 4 nimeyaandika,
There are some questions which I've written down.
hayo natafakari mwenyewe.
You are going to meditate yourself.
Maswali yenyewe ni haya:
The questions are as follows.
mimi na mwenzi wangu tunaishi ndoa ya kuheshimiwa mbele za Mungu?
Am I living a respectable marriage before God, me and my husband?
2.
Second,
Je, malazi yetu ni safi na takatifu?
are we having a pure and undefiled and a pure bed?
Ni nini nahitaji kurekebisha ili ndoa yangu iwe agano la kweli mbele za Mungu?
Where should I correct? Should I do some correction in order to have a very pure marriage in our covenants?
Ujiulize hayo binafsi wewe mwenyewe.
Ask those questions. Ask those questions yourself.
Ila mimi nakumegea kidogo ili ndoa yako iwe imara inahitaji nini?
But for me, I'm going to share with you some few things in order for your marriage to be strong.
Ili ndoa yako iwe imara,
For your marriage to be strong,
ukizingatia andiko letu kuu,
as you consider our main text,
ongezea Wakolosai sura ya 3:13.
add up Colossians chapter 3 verse 13.
Pale nitachukua kipande cha mwisho kinachosema mkichukuliana
There I'm just going to pick the last part which says, bear one another,
na kusameheana,
forgive one another.
mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake,
If someone has got a problem with his friend,
kama Bwana alivyotusamehe
as the Lord has forgiven us, you also do the same.
na nyinyi pia. Sasa katika siri hii niliyoiweka katika Kolosai 3:13,
Therefore, this secret which has been put here in Colossians chapter 3,
tunaingia kwenye ndoa ili tupate utulivu.
we enter into marriage so that we have peace.
Anapogeuka geuka huku usingizi haupo, mwanaume ukivuta mkono namna hii anapata utulivu.
And when a husband is standing this side and that side, when you pull your hand, his hand, then he is going to have peace.
Unapokaa katika kuzungumza wewe na yeye, ukizingatia Waefeso 5:21, tukinyenyekeana, maana yake anayapata mapenzi mwenzio.
When you sit down to speak to him, as we have read in Ephesians chapter 5 verse 21, that we submit to one another.
Alafu kuna jambo la huruma.
And there is also something which have to be considered with method.
Pale ulipokuwa mwanamke amemshika mwanamume akamvuta namna hii kwake,
When that woman pulled the hand of his husband, her husband,
anajua mume wake ana mambo yamemzidi kichwa, yani yamezidi, ni mazito.
her husband is having a burden, very Heavy burden.
Amemuonea huruma.
Therefore, she feels merciful.
Ndio maana nikazungumzia goli la penati,
That's why I said about penalty, the penalty goal.
kwamba mama yule hana anachokipata pale, lakini wewe amekuonea huruma.
That woman, she's not benefiting from you much, but she feels empathy with you.
Sasa basi, hebu somo letu na ligeuke letu sisi sote.
Therefore, now this lesson, let's turn to, it should be ours.
Nimeweka pointi ziko 1, 2, 3, 4, 5.
I have got 5 points listed.
Tujadiliane.
We should discuss.
Pointi ya kwanza, unadhani ni nini kinachosababisha ukosefu wa utulivu katika ndoa?
The first point, you think what really generates or makes marriage to lack peace?
Karibuni jamani.
Welcome. You are now welcome for discussions. What really makes a marriage to lack peace, to not have peace?
Katika ndoa unaweza kaongezea kutoka kukosa kusameheana kwenye nini na nini, kwa kosa lolote.
And as I said before,
Nilizungumza mwanzo, kuna wengine wana mawazo ya kukimbia kwenye ndoa,
there are some of them having the mindset of running away from marriage.
lakini niseme ukweli,
But I should speak the truth.
hakuna ndoa inayoweza kusimama ikishikiliwa na wanadamu.
And there's no marriage which can stand while upheld by human beings.
Kuna watu walikuja kwangu saa 8 ya usiku.
There are people who came to my house 2 o'clock in the night.
Alianza kuja mke, kaja mke
First of all came a woman.
anasema mimi nimechoka, naondoka sasa hivi saa 8 silali, naomba unisaidie hela, mimi naondoka.
She said, now I'm tired, I want to leave and go back home. Can you help me in the transport, please?
Nikamwambia vipi kwani?
I said, what's the problem really?
Manake mume wako alinipigia simu kwamba anasafiri alfajiri hii ya leo.
Your husband called me that she'll be traveling this dawn.
Ndiyo, mimi nimeshamwandalia kila kitu,
So of course I've prepared everything for him.
nimemwekea na begi lake na nini, lakini yanayoendelea mimi naondoka.
I've prepared the bag for him, but what is going on? I'm going.
Watoto ni wakubwa bana, mimi sisumbuki.
The children are so grown up, I'm going, I'm not troubled.
Wakati tunaongea hayo, mwingine ngo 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 ngo,
While we speak those, someone also came knocking the door.
mwanaume kaja,
The husband came.
alafu wanakumbana pale. Yaani alitaka kuuliza hivi mwenzangu amefika huku, wanakumbana.
Now they met face to face. He wanted to ask, is there my wife? Is he my wife?
Nikamwambia tulieni,
I said, now can you calm down?
sitaki maelezo yoyote.
I don't want your explanations.
Wewe uliniambia unasafiri, mkeo kaniambia amekuandalia vitu vyote vya safari.
You told me that you'll be journeying, and your wife is telling me that he has prepared everything for you.
Na mimi mwanaume, na mimi nimemwachia hela ya wiki nzima kwa ajili ya safari yangu, nimemwekea pale mezani.
And now the husband is saying that I've also put money for the whole week on the table.
Unajua, nikamwambia msiongee zaidi.
You know, I told them to say, keep calm, keep calm, don't talk.
Nyinyi mnapendana.
You love one another.
Wewe umemwandaliaje mtu usiyempenda vifaa vyote vya safari, umempigia pasi, umekunja, ukaweka kwenye begi?
How could you prepare everything for someone whom you don't love and put in his bag?
Alafu wewe umemwachiaje hela huyu, hela ya wiki nzima?
And you also, how could you leave the money of the whole week for this wife?
Mmekuja kwetu na sisi tuna ya kwetu.
You have come to my house. We also have our own problems.
Tukianza kuhadisia ya kwenu, mbona madogo haya?
If we try to tell you, you are very, very minor.
Hebu kaeni hapo muongee, sisi tunaondoka kwanza.
Sit there and speak yourself. We are leaving.
Baada ya muda wakatugongea, bana, sisi tunaondoka. Mpaka leo wako pamoja.
After some time, they came and knocked and they said, oh, we are leaving. We are done.
Mimi nashukuru sana.
I thank you so much.
Labda nidokeze kwa nini mwanamke alikimbia.
Let's just put some notations there.
Unafikiri kwa nini Mungu hakutaka wanadamu tujue mabaya?
Why God did not want human beings to know the bad things?
Akayaficha, akaweka yale mema tu.
Sometimes he covered them and spread up the good things.
Mambo mabaya siku zote yanaleta kifo,
The bad things always brings up death, sicknesses,
magonjwa na matatizo makubwa.
and the big problems.
Tizama akili ya shetani
Behold the knowledge of the devil.
wakati anamtwanga Ayubu
When he was beating Job,
katika kila eneo la mafanikio yake, kwenye mifugo, subiri kidogo, kwenye mifugo, kwenye watoto, kwenye kondoo na punda na vitu vyote, vyote vilikufa, akabakia mtu mmoja mmoja.
behold, when the devil was trying to beat, to tempt Job, he went into areas or angles which Job was leaning on them, like on the flocks, houses, children, and everything which he had.
Alibaki mtu mmoja mmoja kwenda kumpa taarifa Ayubu,
There only remained one individual to give to bring message to Job,
taarifa mbaya.
the bad message to Job.
Ilifikia mpaka Ayubu akajikuta anararua nguo zake,
It came to a point whereby Job torn his clothes.
akasema, nilitoka kwa Bwana nikiwa sina nguo,
He said, I came to my Lord without clothes.
sikuwa na chochote, na mimi nitarudi huko vile vile.
I had nothing. I'll go back with nothing.
Sasa huyu, hizo habari mbaya zinamfanya mtu anachanganyikiwa.
Therefore, this bad news, it makes him to be confused.
Sasa
Therefore,
huyu mama aliyekuja kwangu saa hizo
this woman who came in the night,
alipata taarifa mume wako anaenda safari, kakuacha kwa sababu huna namna ya kutoka, hujui kujitengeneza wewe.
and he just got some bad news that your husband is going away because you are not making up yourself.
Unamjua yule mwimbaji fulani yule wa kwaya yule anayecheza cheza pale mbele, unamjua?
And they told her to say, do you know someone who is a singer, is a music singer somewhere there?
Wanaondoka wote.
He said, they are going together.
Hiyo ndio sababu tu.
And that's the reason.
Na kwa sababu naye alikuwa na hisihisi, kwa sababu jamani, wakati mwingine hebu tuaminiane.
And it's because also the woman had some guessing.
Ukimwona mume wako anaongea na mtu usianze ghafla kulalamika.
And when you see your husband is talking to someone, don't just bust up your mind.
Na mwanamume ukimwona mke wako pengine anazungumza na mtu usianze vurugu haraka.
And you also as a husband, when you see your wife talking to someone else, don't bust up your mind.
Inawezekana katokea kumuuliza, mama, mimi ni mgeni, ni wapi sehemu fulani,
It may be that he is asking that I'm the new guy in this area.
au naenda kwa fulani.
Where should I go?
Alafu dada akasema, huyu huku nakoenda na namba ya mtu sehemu fulani, ngoja niitafute.
And your wife is saying that, okay, where you are going, I have his number.
Alafu mimi mwanamke sasa, I'm a woman.
Okay.
Wewe mwanaume wangu umetokea huko, yani upo hapo nakupa namba, then baba hapa wewe ndio mume wangu. Sasa wewe shika simu na mimi nakupa namba, alafu unatoka Mjewere mume wangu, unakuta mimi tunapeana namba,
And now you come, you find that we are sharing our numbers.
alafu unatulia unaangalia, unasema okay, utanitambua leo.
And you start watching. And you say, okay, you are going to know me.
Unampiga na picha yule mwanaume.
You take a picture of that husband.
Ukifika nyumbani
Now you go back home.
unaanza kuuliza, wewe mimi sikuelewi,
You say, now I can't understand you.
hajakaa sawa, kofi,
And without even answering, you beat, you slap her.
nimekufuatilia muda mrefu.
I've been following you through long time.
Ndio ilivyokuwa
And sometimes it happens.
shida hiyo.
That's the problem.
Mbili, mapenzi yamepungua katika ndoa nyingi.
Second,
Kwa nini na tunarejeshaje hayo mapenzi?
relationship is being minimized. It's not strong. And how can we bring back that relationship to be concrete?
Katika ndoa nyingi mapenzi yamepungua. Tunafanyaje jamani? Wateule karibuni.
Relationship are no longer strong. How can we connect them?
Yanapungua kutokana kwamba tunaacha kutendeana mema, na kama tunataka kurejesha mapenzi katika ndoa, basi tuendelee tutende mema zaidi kwa wenzi wetu.
Asante sana.
Thank you.
Karibu.
Someone else.
Pia ni kufungua mazungumzo ya wazi, open talk. Watu mtu na mwenzi wake hawaongei yanayojiri, yale ambayo ni wazi, wanaoneana aibu, wanafichana.
Wanafichana. Asante sana. Mwingine pale naona umenyosha mkono.
Someone else.
Mengine kuvumiliana. Kwa mfano simu hizi, unaweza kuona umekaa hapo na mke wako, ukasikia mtu anakupigia simu, humjui, alafu akakwambia ni maneno umeahidiana na mtu mwingine. Ukija kumwambia mwanamke kwamba mimi hizi sasa ni ujanja wako, mbona umekuijua umepokea? Au mwanaume au akapokea simu akaipokea, akaenda kusema kwamba umesema hapo, anasema hamna, kwa nini umepokea? Ndio kwamba kama ndio wao tunavunja hii ndoa. Simu watu wanavunja ndoa, lazima tuvumiliane.
Kitu kingine ni kwamba mara zote tunatakiwa kuwa wa kweli. Hicho ni kitu cha kwanza. Cha pili, tunatakiwa kuwa na upendo na vitendo. Tuwe na vitendo vile ambavyo vinatakiwa, sio kusema kwamba mke wangu nakupenda. Okay, unanipenda ndio, lakini vitendo vyako wapi?
Kuna vitu tunasema mahitaji ya hisia. Binadamu ameumbwa na mahitaji ya hisia. Sasa unapomtimizia yale mahitaji yake ya hisia, binadamu mara nyingi mapenzi yanaongezeka. Kwa mfano, mmoja wa wanandoa anaweza akawa anapenda kusikilizwa, anapenda kusikilizwa. Wanawake sana ndio wanapenda. Sasa akiona kwamba anapozungumza umsikilizi, basi hisia za mapenzi zinaondoka. Au kuna wakati mwingine kazi anatingwa na kazi nyumbani, kazi nyingi, na anataka mwenzake amsaidie, lakini anaangalia TV tu. Umeona sasa? Kwa hiyo hisia zile za kwamba huyu mtu anijali, ana mtoto, ana mimba ya miezi 5 6, ana vyombo, ana shughuli mingi, lakini wanaume unakuta wanaume amsaidii.
Geukia kwa hivyo wakuone. Unafanyaje? Umekosewa, unafanyaje kuonyesha huruma kwa mwenzio? Amekutamkia maneno mazito kwa sauti kali, haina ladha ndani yake, haina kudondosha ulaini wowote, na amesema hayo kwa sababu ya kuchoka. Karibu.
She's tired. What do you do? When she loves you and she, how do you do?
Jambo la kwanza, tambua ya kwamba ni binadamu anaweza kukosea. Ndio nayo katika maana. La pili, angalia kisababishi kilichomsukuma akukosee. Alafu kama unajua anaweza kukosea, ni binadamu kama wewe unavyokosea, unakuwa na moyo wa kuvumilia na kumhurumia, lakini usiishie hapo. Ushauri katika utulivu ni nini? Ili kwamba jambo hili lisirudi tena, unamsaidiaje asikosee tena katika jambo hili. Nadhani.
Kwa mfano, mimi na mume wangu tumetafuta maisha ya awali kabisa, hakuna chochote. Kadri siku zinavyoenda tunazaa, watoto wanaongezeka kwenye familia. Sasa mwanamume katika pitapita, yeye akaona hayo maisha ya huku na watoto na nini ni magumu sana. Mwanamume akapata mwingine ambaye anambeba, anamsaidia hili na hili. Baada ya kutafuta anisaidie mimi na wale watoto ni wapate, basi akaegemea kule, huku nyumbani hamna chochote. Haya, mimi ni mama, nikaamka kufanya kazi vibarua ili nilishe familia yangu. Mwanamume ameshafanyaje? Ameshapita hivi, ameniacha. Hivi mtu kama huyu, hata kama una Mungu yani anakusaidiaje katika uzazi aliyokuachia huko? Yeye akaenda kunufaika kule. Wanaume wengi wana tabia hiyo, au wanapata pesa Anamhudumia mtu mwingine kuliko yule aliyemzalisha, anamwacha, hana shida naye kabisa, anamwacha na watoto. Sasa hizo tabia ndo naomba msikemee leo. Mimi sina mtu, mimi ni mtu mzima, ni wa kwangu alishatangulia, ila katika umri wanaokuwa wanapata mateso sana kuhusu hayo matatizo. Kemeeni hilo, wanaume wakae vizuri kwenye familia zao.
Mama ameongea kwa uchungu sana, anasema yeye ni mwanamke anayejua hayo.
You see the woman, she knows how women are suffering sometimes.
Mimi nilizungumzia mateso anayopata mwanamume kichwani,
I spoke about the burden which challenges which a husband faces, in his mind.
na mama akanyanyuka akazungumzia upande wao.
And also the woman
Kwa hiyo kwa ujumla,
has spoken their own problems.
Mungu atusaidie.
Therefore, God should help us.
Nimalizie hitimisho.
Let's end up. Let's one this
Hitimisho letu ni kwamba ukweli wa milele ni kwamba Mungu hachukui ndoa kwa mzaha.
The eternal truth is that God is not counting marriage in a simple way.
Ndoa sio safari ya muda,
Marriage is not a short journey,
bali ni agano la milele
but it's an eternal covenant
linalowakilisha uhusiano wa Kristo na kanisa.
which represents the relationship between Christ and the church.
Wahimize wanandoa kumrudia Mungu,
Exhort the couples to go back to God,
kuheshimu agano lao na kuishi katika utakatifu.
To respect their covenant and live in an undefiled way.
Mungu atusaidie katika hili.
God should help us in that.